Niko poa, za kwako?
Safi, umefanya ni dua ya kuwaombea watu ambao wametangulia mbele ya haki, ndugu zako na watu wako wa karibu ambao wametangulia. Hongera kwanza kwa hiki kitu ulichokifanya, lakini naona ofisi imependeza pia. Hongera pia kwa hiyo kwa hatua ambayo umeendelea kuipiga.
Asante my dear, shukran sana.
Pengine naweza nikawa sifahamu au anayetuangalia sasa hivi hafahamu kwamba dua hii ya leo ya watu hawa ambao wametangulia, mbali na ndugu wa familia, wale wa kuzaliwa kabisa ambao pengine Esha ameshawapoteza, ni nani na nani?
Actually nilikuwa nafanya dua kwa ajili ya mamangu kwa sababu huwa nafanya kila mwaka, na mwaka huu nilitamani nifanye kwenye Idi, sema kwenye Idi ikawa imenikuta na kazi za watu nyingi kwenye mkono. Kwa hiyo nikasema Idi ikishatulia, I mean Idi ikishapita na nikishatulia, maana nilikuwa na mpango wa kutengeneza ofisi kama ulivyoona. Then sasa nitafanya dua kwa ajili ya mama na kwa ajili ya shukrani. Kama nitakamilisha na kama nitaweza kuifanya ofisi yangu ibadilike, basi kuna kitu nitafanya kwa ajili ya kumshukuru Mungu pia. Kwa hiyo nikaona niziunganishe. Yes.
Mambo yamefanikiwa, ofisi imeng'aa, tukaona tutimize ile.
Yes.
Watu wanasema pia watu hukutana kwenye matukio muhimu, misiba, sherehe ndo vitu ambavyo hukutanisha watu.
Ndio.
Tukio lako la leo limekupa taswira gani kwa watu wako ambao huwa unaishi nao kwenye maisha ya kila siku, maisha yale umaarufu na maisha haya ya kawaida ambayo upo nayo kila siku? Ni asilimia ngapi ambazo watu wako umeona kabisa wameshiriki nawe kwenye hii?
Nikiongea ukweli kabisa sijawa surprised kwa sababu niliokuwa nao kwenye maisha yangu ya kawaida ndio niliowaona hapa. Kuna sura ambazo ningeziona labda ningesema hata huyu amekuja, lakini ni wale watu ambao niliwatarajia na alhamdulillah wamekuja. Kwa hiyo hii imenionyesha kabisa kwamba hawa ndio watu ambao natakiwa kupanda nao jahazi moja. Yes.
Ni kipindi cha wiki 2 au 3 zimepita tokea tulivyompumzisha dada yetu Maunda Zorro. Wewe pia ni mtu ambaye ulishiriki vizuri kabisa kwenye mazishi ya Maunda ya kwenye ule msiba na nini. Kuna story nyingi ambazo zikawa zimeendelea, hatutaki kuzizungumza sana, lakini imekuwa ni mwendelezo wa matukio ya watu maarufu wanapoondoka, kunakuwa na hiki na kile kinazungumzwa. Wewe kama Esha, kitu gani ambacho umejifunza kupitia matukio haya, na pengine siku ikitokea haupo tena duniani usingependa wanaokufahamu wakizungumzie hivyo au waishi hivyo, waendelee kuishi na Esha huyu ambaye labda walikuwa wakimfikiria na sio vile ambavyo yu.
I think kuongelewa ni kutokana na aina ya kifo ambacho kimekukuta, si ndio? Kila mtu anaongea chake. So kwa mimi nipo tayari, kwa sababu hii ni kama ushawahi kucheza upatu, kwamba inafikia kuna muda wako lazima utapokea tu. Kwa niko tayari, nikifa siwezi kumzuia mtu kuniongelea vile ambavyo ana, kwa sababu ikiwa niko hai mtu anaweza akaniongelea kwa vitu ambavyo hata vingine sivijui kwenye maisha yangu. Vipi siku ambayo sina kauli tena? Kwa yani I'm ready. I'm ready. Atakaye niongelea kwa mema ya sawa, atakaye niongelea kwa mabaya ni sawa. Kwa sababu hata hivi niko hai sio wote wanaoniongelea kwa mema.
Kuna picha, video clips zilitembea sana msibani pale ukiwa na Harmonize. Ikanikumbusha story yako ya kitambo ambayo ulisema this time ni muda wa kazi na huhitaji tena yale mambo ya matimu matimu, kila mtu atakuwa ni mtu wako. Kidogo nilivyoona ile picha na zile video pia nilishtuka kidogo, nikaona kweli Esha this time kaamua. Lakini kuna vitu mlikuwa mnazungumza pale na Hamo pale msibani.
Nilisikika?
Nilisikia.
Nilisemaje?
I think kuna kitu ulikuwa unamwambia Hamo, na sijui kama alinote vipi, kwa sababu pia kuna kauli kidogo aliizungumza.
Kwamba
Wewe sasa unataka kuanza kuleta mambo ya utimu hapa. Na
oh, nilimwambia. Oh, okay, hiyo nimekumbuka. Alikuja pale akatusalimia, akaniambia da, hivi wewe kwa nini chakula chako hakinifikii? Nikamwambia mbona Ibra na Angela ni wateja wangu sana na Akili sana.
Yeah, Ibra na Angela nafahamu.
Yaani haipiti wiki haiishi. Labda wewe tu ndo hutaka chakula changu. Alafu nikamwambia mbona joto si uvue hilo joo. Nilikuwa namtania nikamwambia vua hilo joo. Kwa hiyo nataka nivue joo ili nisipendeze.
Wewe usilete mambo ya utimu, unataka apendeze mtu mwingine tu. Kwa hivyo nikamwambia hamna, mimi siko kwenye mambo ya utimu.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakuzingua tu hivyo, yeah. Na huwezi amini ndio ilikuwa my first time nasimama na yule mtoto vile.
Yeah, anakuwa
But the way amenichangamkia ni kama mtu ambaye huwa tunaongeaga. Nilipenda kwa sababu imeonyesha kwamba kumbe tayari kuna ukomavu fulani kwenye biashara yangu ambayo inanikutanisha na watu ambao hata sikuwategemea.
Yeah.
Kumbe kuna watu ambao siwawazii lakini kumbe wananifuatilia. Kwa sababu nilitegemea labda atasema wewe mbona hatukuoni kwenye movie? Lakini cha kwanza alikuja straight akaniambia kuhusu chakula.
Chakula.
Yeah.
Yeah.
So nilifurahi.
Yeah.
Ila ingawa sikutaka kumuonyesha pale.
Mungu azidi kukupigania dadangu.
Asante.
Kuna maisha yanaendelea baada ya umaarufu na baada ya kazi.
Kabisa.
Maisha ya mahusiano pia ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Upande wa mahusiano, Esha kwa sasa hivi ana mume?
Mimi na mume siku zote, sio kwa sasa hivi.
Siku zote.
Yes, sema tu maisha yangu ya ndoa huwa siyaekagi wazi na mara nyingi sipendagi sana kuongea, na mnayemuona pale ni babangu mkwe. Yes, na ndio mwenye hii nyumba. Kwa hiyo yani niko nyumbani, bado niko kwenye ndoa, niko kwa wakwe zangu. Yes.
Hujaamua sana kuwawekea wananchi wa kule Instagram.
No, unajua kazi anayofanya mume wangu ni kazi ambayo anatakiwa ni mprotect. Yeye ni banker, ni meneja, lakini sitosema ni meneja wa benki gani. Kiusalama zaidi, naogopa nyakunyaku. Yeah, so sipendagi sana kumweka kwenye mitandao. Mitandao ina mawili. Isipokujenga itakubomoa. So sitamani vyote vimkute through mitandao.
Hapo kwenye nyakunyaku ulishawahi kukutokea kuwa na hivyo na mume wako afu nyakunyaku akaja akapita aka?
No, sio kwamba ishai kunitokea, naona kwa wengine. Unajua wanakuambia mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. So naona sipenda kuongelea sana maisha ya ndoa yangu. Yes, but
Lakini unaonaga
sijisikii sana kuongelea.
yeah.
Yes.
Sawa, nilipofika hapa maana nikuona na mtoto wako nikaona pia ngeli fulani hivi ya kishule shule hapa nikaona Esha yuko vizuri.
Yeah, sometimes yes, sometimes no.
Hivi mapacha kwa Kiingereza wanaitwaje?
Twins.
Hisabati nazo zinaenda
Ah, mkali wa hisabati ni yule pale.
wewe kidogo.
Mi hapa change hizi za misosi unipigi chenga, lakini hizo sijui 90 toa 8 jumlisha 4 inakuwa ngapi? Mzuri ni yule baba.
8 mara 8 hata yenyewe ile.
Ah, nane mara bwana, ngoja ngoja kidogo.
8 mara 8 watusaidie wananchi au?
Baba, 8 mara 8 ngapi? 8 mara 8 ngapi vile? 64. Baba kasaidia.
Kwa hiyo baba kazeeka lakini
We unamjua yule nani?
baba kazeeka.
Unamjua yule ni nani? Alikuwa nani? Basi tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Ni mzuri sana kwenye mahesabu sana sana sana.
Sana sana.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya interview kwenye kampuni fulani hivi ya ndege na walituruhusu tuingie na simu, alafu tukawa tumepewa mitihani. Nilikuwa maswali mengine sielewi, namwambia usitoke online.
Ukawa unamuuliza.
Ananitumia majibu, napiga picha ta, anambia hapo andika hivi. Interview ikapita nikapata kazi. So ni mzuri kwenye mahesabu. Mimi si mzuri kiivo na sipendagi sana kuisumbua akili yangu. Yeah.
Kwani mbali na kuigiza na shughuli yako ya biashara ambayo unaifanya, kitu ambacho ulikuwa unakiota pengine kwenye makuzi yako na pengine ilikuwa ndoto yako kubwa tofauti na hivi unavyovifanya kwenye maisha yako, ni vitu gani ambavyo pengine ulikuwa ukiviishi lakini havikufanikiwa na ukawa kwenye njia zingine kwenye kuvifanya?
Ndio. Mimi kiubinafsi wakati nakuwa nilikuwa natamani kuwa mtangazaji. Sometime naenda kwenye kioo, yani mimi mtangazaji wako Esha Salim Buheti. Si nikikuletea mashamsham si hivyo. Lakini baadaye nikajikuta naangukia kwenye vitu ambavyo sikuvitegemea. Ndio maana siku zote nasema sisi tunapanga ila Mungu anaamua. Je, ile alilolipanga liwe ama lisiwe. Ko nimepitia pitia kwenye vitu vingi, lakini ndo nimekuja angukia huko, lakini nashukuru pia limetengenezwa daraja ambalo limeniwezesha mimi kupita kiurahisi. Yes.
Ni tatizo gani lilishakukuta alafu ukahisi limetokea kwa sababu ya umaarufu?
Ni yale yale tu ya kawaida, kutukana tukana, kusema vibaya, Chuki hivyo, lakini sina lile jambo yani la kusema da, hii imenikosti kwa sababu mimi ni maarufu ndio maana nimefanyiwa hivi. Bado sijajua, bado sijashtukia.
Kuna chuki ambazo ulishawahi kuziona za wazi ambazo zinatokea kwa mwanamke ambaye pia ni maarufu?
Actually za hivyo hapana, lakini za kupandikizwa zipo, but kuna nyingine naziona ambazo hata si kwa watu maarufu. Ya, unajua mtu anapokuja tu akaanza kusema mimi simpendi. Si yani anakuchukia afu humjui, au anakuongelea vibaya umjui, anakutukana hivyo, ile ni chuki. So mwanzo vilikuwa vinanisumbua sana, lakini siku hizi nikikuangalia kama nafaa kukujibu nitakujibu, kama sifai na kublock.
Esha anasifiwa sana kwa mapishi, lakini je, yeye chakula anachokipenda kukila ambacho huwa yani inaweza kila hata wiki nzima ni kipi? Maana story tunasikia tu Esha bwana, wali wa Esha, sio masiala, samaki wa Esha, sio masiala. Wewe mwenyewe unapenda kuvila na ni chakula gani ambacho huwa unakipenda?
Kimoja au viwili.
Hata vikiwa viwili, lakini vile ambavyo unaona kabisa
Favorite kabisa, yani ile sipindui. Ugali, mlenda, samaki.
Ugali, mlenda, samaki.
Yani mimi hata siku ambayo nimetua Uingereza, yani tunatoka airport pa, nimwambia bosi wetu, nikamwambia dada, anaitwa Adija, nikamwambia dadida, yani nakuomba kama inawezekana tununulie unga wa sembe, maana nimekuja na magadi. Nilitoka na magadi Tanzania. Maana mimi magadi sikuwa na uhakika Uingereza nitayapata.
Ugali.
Akaambia hamna, kuna maduka ya Wahindi huku. Tukaenda kule nakwambia kuna papa, mabamia, nyanya chungu, nikavifungasha na unga. Kama daa tu yani. Nikaa na enjoy maisha. Kwa hiyo ugali ni kitu ambacho siwezi kukaa bila kula.
Sawa bwana Sister Esha, sikuchoshe sana, tumalizie hapa. Kutokana na experience ambayo unaiona kwa watu wako wa karibu kwenye maisha yao ya kimahusiano, kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wanaume kupitia mahusiano ya watu ambao unayaona na vitu ambavyo huwa unaviona kwa wanaume ambao wapo kwa marafiki zako?
Heshima, upendo, kutosheka na kuogopa. Natamani ningevifafanua lakini in short vimeeleweka. Lakini nakazia sana kwenye kutosheka ama kuridhika. Kwa sababu unapomchagua mtu hukulazimishwa. So sijui ile tamaa ya kuona kwingine inatokea wapi. Kwa hicho ni kitu kikubwa sana mimi nakisisitiza kwenye mahusiano. Yes.
Watoto wa kike wengi hawapendi wanaume wa aina gani?
Naomba nijiongelee mimi binafsi, si watoto wengi wa kike, kwa sababu siku hizi wengi wako, kila mtu yuko kwa ajili fulani. Mwingine anakuambia mimi napenda mwanaume mwenye hela, mimi niko kwa ajili ya hela tu, sinaga mapenzi. Mimi binafsi heri ukose hela lakini uwe mwaminifu. Tuheshimiane. Yaani kama umenichagua mimi, nichague mimi tu. Kwa sababu mimi nina kawaida moja, ninapokuwa kwenye mahusiano mimi nataka mtu mmoja. Ili hata siku nimeenda nikaambiwa una maradhi, najua kabisa wewe ndio ulinipa, kwa sababu ndio tuko wote kwenye mahusiano. Lakini unaingia nyumba hii unakula, ile unakula, kesho unakuja kuvimbiwa, hujui nilivimbiwa kwenye nyumba ipi. Mimi hayo ndio maisha siyataki, na ndio maana sipendi, yani huwezi kuja kusikia mambo yangu ya hivyo.
Yeah.
Sijui ndoa yake hivi, sijui hivi hivi. Wataongea lakini hawana uhakika.
Sawa bana sister, nakushukuru kwa time yako.
Asante, narudia tena, sipendi mwanaume kwa sababu ya hela. Kwa sababu hela hata mimi naweza kuzitafuta.
Unaweza kutafuta.
Napenda mwaminifu ambaye anatosheka na mimi. That's all.
Mwanaume ambaye sio hana hela wa nini? Zile kauli wale ambao wanazitoa.
Kwanza katika kitu hata mimi nishai kuandika ni kwamba katika kitu hata leo hii na kesho mkijaliwa kumpata mume wangu mkafanya naye interview, atawaambia hakumbuki mara mwisho mimi lini nimemuomba hela. Kwa sababu namshukuru Mungu. Mungu si mjinga kuweza kunipa mimi uwezo wa kutafuta na mume wangu uwezo wa kutafuta. Umeelewa vizuri eh? Kwa mimi nachukulia kwamba ya mume wangu ni ya malengo na ya kwangu pia ni ya malengo, lakini sio lazima kila kitu niombe. Mimi hata tangu hatujaoana, usiponifikiria kwamba hapa natakiwa nikupe hela, wallahi tutakaa hata miaka 20 sikuombe.